Kwa neema ya kuanza kushughulika na hiyo roho iliyokuwa imekuchelewesha. Ndio maana Mungu akasema ni mwaka wa kuwekwa huru. Walikuchelewesha sana, walikukwamisha sana, lakini Mungu ameamua uwe mwaka wa kuwekwa huru. Lakini tuanze kuzungumza habari ya kuondoa roho ya kuchelewesha kwenye maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza, tunatamani Mungu apite kwa namna ya pekee kwenye maisha yako. Napozungumza habari ya roho ya kuchelewesha, manake nazungumza habari ya vizuizi bandia vinavyokuzuia usifikie malengo yako. Na vita vizuizi bandia, maana ndani ya kipindi hiki lazima tutaviondoa katika jina la Yesu. Vingekuwa sio vizuizi bandia, tusingekuwa na nguvu ya kuviondoa, lakini kwa sababu ni vizuizi bandia vilivyokaa kwenye laini yako, vilivyokaa kwenye maisha yako, vizuizi bandia lazima viondoke katika jina la Yesu. Havitakuzuia tena. Walikuzuia sana mwaka jana, mwaka juzi, miaka iliyopita, lakini Mungu amesema ni mwaka wa kuwekwa mahuru na ni mwaka wako wa kuondoa vizuizi bandia kwenye maisha yako. Historia yako ikabadilike tena katika jina la Yesu. Haiwezekani wa kuzuia kwa namna hiyo. Wana sababu zao, wana mipango yao, mimi sijui. Ninachojua ni mwaka wangu wa kuwekwa huru katika jina la Yesu. Ninachojua Mungu anataka kunivusha mahali. Hiki ni kizuizi bandia, na neno kuu ambalo tutakuwa tunatembea nalo ni kile kitabu cha Daniel sura ya 10. Daniel ile sura ya 10. Kimbia pale. Daniel ile sura ya 10. Kuanzia ile aya ya 12 mpaka ya 14. Kimbia pale. Nikuoneshe kitu kidogo pale. Ni kitu ambacho Mungu anazungumza. Ndipo tunapotamani tuanzie. Hii roho ya kuchelewesha hii, hivi vizuizi bandia walivyotuwekea. Wamekuwekea kizuizi huwezi kufikia lengo. Wamekuwekea kizuizi kwenye afya yako, kwenye maisha yako ya kiroho. Wamekuwekea kizuizi kwenye uchumi wako. Wamekuwekea kizuizi kwa elimu ya watoto wako, kwenye maisha yako wamekuwekea kizuizi. Na hicho kizuizi ni bandia. Mwambie mwenzako, hicho kizuizi ni bandia. Hicho kinachofanya utesekee mahali, hicho ni bandia na lazima kiondoke katika jina la Yesu. Lazima kiondoke katika jina la Yesu. Maana sio cha kwako wamekuwekea. Halo? Halo? Mwambie mwenzako wamekuwekea. Wamekuwekea. Na wewe unatoa. Halo? Yaani kiliwekwa bila utaratibu. Na walioweka bila utaratibu. Wakati tunaondoa kizuizi bila utaratibu na sisi, na aliyekiweka na yeye tunamuondoa bila utaratibu. Hata kama walitumia utaratibu wao, na sisi tunawaondoa. Yaani sisi hapa tunawaondoa bila utaratibu. Halo, halo. Halo, halo. Ukitaka kuelewa anachozungumza, kutana na mwizi wakati anakamatwa na polisi. Angalia ustaarabu wake. Akimkuta tu anachakuliwa kama akipanga kap kap twende. Na sisi wiki hii lazima tukamate hicho kizuizi bila utaratibu. Kap kap, ondoa katika jina la Yesu, kiondoke, ubaki salama katika jina la Yesu. Hebu kimbia pale, anasema nini?
Danieli sura ya 10,
Anza mstari wa 12.
neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Linasema nini? Ndipo akaniambia, usiogope Daniel. Siku ya kwanza ulipoanza kuomba, siku ya kwanza ulipotia nia, siku ya kwanza ulipokuwa na mawazo mapya, siku ya kwanza ulipofikiri jambo, kilitokea nini?
na kujinyenyekeza
Ndiyo.
mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Maneno yako yalisikiwa.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Unafikiria, unaonaje malaika anaacha kazi yake anakuja kwa ajili ya maombi yako? Si unaelewa? Yaani maombi unaomba, malaika anaacha kazi yake analeta majibu yako. Na kwa nini analeta hayo majibu? Endelea, mstari wa pili unasema nini huo?
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Mkuu wa Uajemi
alinipinga siku 21.
alipinga siku 20 na ngapi? Na majibu alijibiwa siku ngapi? Unanielewa vizuri? Kwa tangu uliomba maombi yako yakawekewa kizuizi yasikufikie.
Bali tazama,
Na huyu jamaa sio kwamba alikuwa haombi. Nguvu aliyokuwa anatumia Danieli kuomba ilikuwa sio nguvu ya kawaida. Hebu rudi aya ya pili, anasema nini? Nataka nikuoneshe kitu fulani hapo uweze kunielewa.
katika siku zile mimi Danieli
Katika siku anaeleza hali aliyokuwa nayo.
nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
Huyu jamaa alikuwa akiomboleza. Si kama unaelewa habari ya maombolezo. Yaani moyo wake aliumimina mbele za Bwana. Yaani alikabidhi mbele za Mungu. Kama ni kuomba, huyu jamaa alikuwa anaomba Bwana, sio mchezo. Yaani kama ni maombi, huyu jamaa alikuwa anaomba. Kama ni kufunga, alikuwa daktari wa kufunga. Lakini bado maombi yake yakafanya nini? Yakafanya nini? Kama ni kufunga, alifunga. Hapa maombolezo, yani aliingia, alivaa nguo za magunia sijui, alijipaka majivu sijui, alitembea pekupeku sijui, lakini maandiko yanasema moyo wake uliomboleza, lakini bado akazuiliwa, bado pakawepo na kizuizi. Mtu wa Mungu, nataka nikuulize, kiasi unachoomba, umefika kwenye maombi ya maombolezo kama Danieli? Hello? Hello? Umefika ukaomba kama maombolezo kama Danieli? Aliomboleza majuma mangapi? Lakini ukirudi kule kwenye historia yake, alikuwa na tabia ya kuomba asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni. Na amekuja amefika mahali ameomboleza. Umefikia hapo wewe? Wataacha kukuwekea vizuizi? Hello? Muangalie mwenzako muulize, wataacha kukuwekea vizuizi? Kama mtu ambaye alikuwa anaomboleza kiasi hiki walimwekea vizuizi, wewe ni nani? Roho ikamcheleweshea Danieli majibu yake. Kumbe na wewe wamekucheleweshea. Mwangalie mwenzako mwambie walishakuchelewesha. Walishakuchelewesha. Muulize walikucheleweshea wapi? Hata hujui. Yaani hata ufahamu. Ukitaka kujua jambo tangalia wiki ijayo. Ukitaka kujua unacheleweshwa. Kinachotokea kwenye maisha yako, umri unaongezeka, unachokifanya huoni. Halo? Wangapi wamenielewa? Kuna watu mwaka jana walikuwa miaka 40, leo wamekuwa miaka 41. Umri unaenda. Angalia alichokifanya ni nini, haoni. Ukimuuliza kama kawaida. Umeamkaje leo? Kama kawaida. Kazi yako inaendeleaje? Kama kawaida. Wewe gundua huyo jamaa, umri unaenda, grafu ya mafanikio inashuka. Mwezi huu Mungu amezungumza na sisi tukufundishe haya ili uondoe vizuizi vyote bandia kwenye maisha yako. Ikifika mwezi wa pili, wa tatu kuendelea, uwe chuma kama cha Mwingereza, yani ubadilike kwa staili ambayo sio ya kawaida. Hata kama ulikuwa magonjwa yanakunyemelea, hata kama masikini ulikunyemelea, hata kama hasara kwenye kazi yako yapo mbele hapo, kizuizi kikiondoka, alo, wewe sio mtu wa kawaida tena. Mungu akakuvushe kwa kiwango kingine, maana hiyo roho inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Kizuizi ya bandia kilichoko ndani yako. Sasa leo kabla hatujaanza kuingia humu ndani, nataka tumuombe nguvu Mungu ya kuweza kuanza kushughulika na mambo haya. Sababu tunaweza tukaingia kwenye mambo haya ukashangaa hata nguvu ya kuendelea kwako inaisha. Halo? Halo? Nataka leo nikufundishe mbinu ya kuomba. Ninajua unaomba sana. Nataka leo nikuongezee mbinu nyingine ya kuomba. Tupate mahali pa kuanza ili tukianza kushughulikia ujamaa aliyetuzuia asipate nafasi tena kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Msifu Yesu Kristo. Mwalimu aliyotangulia mwezi uliopita alitufundisha kwenye eneo moja, akatuambia ya vizuri kabisa ya kwamba maandiko yanasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoingia. Sasa nisikilize, tunashughulika na hizi roho ya kuchelewesha, lakini mpendwa, nataka kukueleza mwenye nguvu ya rohoni ndiye atakayevuka hapa, sio kila mtu. Angalia mwenzako, mwambie sio kila mtu. Mwambie sio kila mtu. Yaani wanaovuka, wanaoweza kuondoa hichi kizuizi ni wale ambao wanayo nguvu. Hujanielewa vizuri wewe. Mwangalie mwenzako, mwambie nguvu. Mwangalie, mwambie nguvu. Hebu kimbia kwenye ile Mathayo 11:12. Taka tuanze hapo, taka tuweke msingi fulani leo. Mungu akupe neema fulani, na leo tutakuombea nguvu ya hatari hapa. Yaani wewe jiandae leo kutoka hapa na nguvu ambayo sio ya kawaida. Yaani hata kama nyumbani walikuzuia kuomba, natamani ukifika nyumbani leo uombe zaidi ya masaa mawili, matatu, manne, matano. Ukiwa njiani unaomba, ukiwa umelala unaomba, ukiingia bafuni moyo wako unaomba. Nisikilize, popote ambapo wamepanga kukufanyia timing, wewe unaifanya kabla yao. Wakifika wanakuta no way. Haleluya, haleluya. Yaani wakifika unasikia no way ahead. Kuanzia leo katika jina la Yesu. Nataka tukuombee hiyo nguvu leo. Wangapi wanatamani tuombee hiyo nguvu leo? Yaani wakikutegea mitego, wakifika tu wanakuja kutega hapa, wanakuta no way, wanarudi. Maana yake hawawezi kupita tena. Maana yake nini? Mungu ameweka malaika wako kwenye hilo lango. Juu ya falme. Nguvu zinatofautiana. Sasa mimi sijui mwaka jana umekuwa ukitembea na nguvu gani? Sijui umekuwa ukitembea na nguvu gani? Lakini natamani mwaka huu uchague nguvu ya kutembea kwenye ngazi ya familia tu, ya kwenye ukoo, ya kwenye kijiji chako, ama unataka kupanuka. Mungu akupe nguvu hii sasa anaosema ni mamlaka ya kutembea nao juu ya mataifa. Sijaelewa unataka nguvu aina gani leo? Maamuzi ni ya kwako. Kadiri unavyopokea hii nguvu, ndio hivyo hivyo itakusaidia wewe kuondoa vizuizi bandia vilivyoko kwenye maisha yako. Maana kuna wengine vizuizi vyao vimewekewa kimataifa, wengine wamewekewa kimkoa, wengine wamewekewa kiwilaya. Ndio maana kwenye ile Ayubu anasema, nikasema utafika mpaka hapa. Sasa mwingine mwisho wake ni kwenye familia yake, mwingine ni kwenye ukoo wake, mwingine ni kwenye kijiji chake. Sasa huyu mtu aliyekuwekea ni nani? Ndio nikasema hii nguvu itakusaidia unapoviondoa vizuizi, na yeye anaondoka katika jina la Yesu. Hakuna kuzuiliwa tena hapa. Yaani kuanzia sasa hakuna mtu atakwambia paki hapa. Mtu atakwambia paki, amwambia hapana, parking yangu iko mahali fulani naelekea. Lazima kila mtu aende mahali ambapo Mungu amekusudia aende. Amina, watu wa Mungu. Walipokuzuia kwenye hiyo biashara, walipokuzuia kwa watoto wako wasisome shule, nisikilize, imefika mwisho katika jina la Yesu. Wacha Mungu aachilie nguvu ndani yako. Hiyo unapoomba kwa nguvu ile ya Roho Mtakatifu ijaze ndani, na unapoomba Roho Mtakatifu akiingia kwenye moyo wa baba, anapoenda kusearch, akianza kudownload yale mafaili yote yakishuka kwako, utakuwa sio mtu wa kawaida tena katika jina la Yesu. Na kila kitu kwako kinakuja. Utakuta kuna mtu mwingine vitu 10 vimezuiliwa, mwingine vitu 30, kuna mwingine vitu vingi vimezuiliwa, lakini hii nguvu ikusaidie, Mungu akaidownload irudi kwako tena katika jina la Yesu.
Amina.
Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Sababu tukimuita Mungu hapa, kazi moja ya Roho Mtakatifu akasachi. Akasachi. Akasachi kwenye moyo wa baba. Ulipaswa kuwa na biashara mbili tatu, hata moja huna, imezuiliwa. Roho Mtakatifu akasachi. Haleluya, haleluya. Nimesema hivi, haijalishi ni nani aliyekuzuia, haijalishi nani aliweka hiyo barrier. Mimi ninachojua leo, namba moja tu, Mungu akiachilia nguvu kwangu, aliyeweka pamoja na beria Lazima waondoke katika jina la Yesu. Barabara yako lazima iwe salama. Najua juzi wakati mama rais wa Afrika Mashariki walikuja hapa, nilishangaa sana, nilipita barabara ile kule alikuwa anapita, nikashangaa mno, barabara zote zilifungwa. Wanaopita peke yake ni wale ambao wanaruhusiwa kupita kwenye hiyo barabara. Magari mengine yote simama, kizuizi, hakuna kupita. Iwe wewe ni mbunge, iwe wewe ni waziri, iwe ni nani, hujaalikwa kwenye huo mkutano, hupiti. Sasa leo tunabadilisha utaratibu. Walikuzuia usipite. Sasa sisi tukigeuza kibao tunaweka hawatapita, wanabaki hapo, na wakibaki hapo hatuwaachi, tunashughulika nao katika jina la Yesu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Natamani mwaka huu na hasira Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiri. Yaani natamani tutakapokuombea hapa ndani yako paumbike hasira ya Roho Mtakatifu. Maana kile kinachokuja mbele yako ni halali yako. Kila bei unayoikuta mbele yako unapita nayo. Si nazungumza na mtu anayenielewa hapa? Nazungumza na mtu anayenielewa hapa? Hii nimekwambia hiyo bei waliokuwekea ni bandia. Kauliza wale madereva kichaa wanapita huko barabarani. Hata wakikutana na traffic akipiga namna hii, wakicheki kulia kushoto hakuna mtu mwingine, wanapita naye. Sasa wiki hii sisi hicho kizuizi bandia kikija mbele yetu tunapita nacho katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi kitakaa mbele yako, pita nacho katika jina la Yesu. Kisikuzuie tena, kisikuzuie hicho kizuizi bandia mpendwa. Hicho kizuizi bandia kimekuchelewesha sana hapo. Unanielewa? Hebu angalia jirani muulize unaelewa? Hebu piga bega lako muulize jirani unaelewa? Amesema nini? Amesema nini? Sasa mwingine tu amecheleweshwa tu hapo. Anatembea na kiatu kimoja Januari mpaka Disemba, amecheleweshwa kununua cha pili. Ukimuuliza anakuambia wakati wa Bwana bado hujafika. Wakati wa Bwana ukifika nitanunua. Wakati wa Bwana ni upi? Wakati wa Bwana ni upi? Mwaka jana umeisha, akasema wakati wa Bwana nitanunua. Mwaka 24 umeisha. Ameanza Januari anasema mwaka huu nitanunua tena. Na utaisha hajanunua. Nisikilize. Mungu akupe neema. Hicho kizuizi lazima kiondoke katika jina la Yesu. Tukikuombea nguvu hapa, usiende kulala nayo hapa. Shughulika kuliko unavyofikiri. Wanakuwekea kizuizi bandia barabarani na upo unaendelea tu kuishi. Hivi wanakuzuia na bado unaishi. Halo? Yaani wanakuwekea kizuizi alafu unakaa tu. Kipindi hiki badilisha mtazamo na Mungu akusaidie. Na Mungu akusaidie. Hicho kizuizi bandia walichokuwekea lazima kiondoke katika jina la Yesu. Naposema nguvu zina viwango, nguvu ya falme, nguvu ya kimataifa, na leo tutakuombea wewe tu shauri yako uchague, unataka nguvu ya kimataifa, nguvu ya taifa, unataka nguvu ya kijiji kwako, ni shauri yako. Kwa tunapoomba wewe mwenyewe useme mimi nataka nguvu ya staili hii.